Nashukuru sana Harriet Shija pamoja na Elisha Elia katika habari za uchumi na biashara kwa usiku wa leo. Nafungua duka nikiwa na mengi, lakini kubwa tunaona mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE yamepungua na inaelezwa kuwa imechochewa na hisa za kampuni ya simu ya Vodacom ambazo sasa hivi zinauzwa katika soko la awali IPO. Uhali gani usiku wa leo mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye habari za uchumi na biashara ambapo tunaelezwa mauzo ya hisa katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE yamepungua kutokana na wateja wengi kuhamia katika soko la awali IPO kununua hisa za kampuni ya simu ya Vodacom na TCCIA zinazouzwa kwenye soko hilo. Afisa mwandamizi wa DSE Patrick Mususa amesema mauzo hayo yamepungua kwa wastani wa asilimia 70 kutoka shilingi bilioni 5 wiki iliyotangulia na kufikia shilingi bilioni 1.3 wiki iliyopita. Aidha, Mususa amesema mtaji wa kampuni zilizoorodheshwa katika soko umeshuka kutoka shilingi trilioni 20.3 hadi shilingi trilioni 19.2 huku kiasi cha mtaji wa kampuni za ndani kikiwa kimebaki kwenye trilioni 7.4.
Katika kipindi ambacho ni cha mauzo ya awali ya hisa au IPO, unakuta uhitaji wa hizo hisa pia vile vile unachangia katika kutokuwepo wanunuzi wa kutosha au wauzaji wa kutosha kwenye soko la pili, kwa sababu juhudi nyingi za mwekezaji zinakuwa zimejilenga kwenye kupata hisa mpya badala ya kununua hisa ambazo tayari ziko sokoni. Pale ambapo IPO ikishaisha ndio unakuta wawekezaji wengi wanakuwa wanarudi kwenye soko la pili, kwa sababu hata hii IPO inakuwa imeshaorodheshwa au imeshakuwa listed kwenye soko la pili. Kwa hiyo ni moja ya misingi ya nguvu za soko kuona.